Bishop, ombe yule msichana, kale kasichana kalio na kofia ya green pale. Pasa endo ukachukue kale kasichana kalio hapo. Kalio na kale kadogo kalio na kofia. Aka kasichana tumbo lake si lizuri. Aka kadogo ndio aka. Tumbo la huyu mtoto si lizuri. Roho Mungu ananishuhudia tumbo lake la fura. Baba Yesu ananishuhudia nafika mahali anaumwa, alafu figo za huyu mtoto si nzuri. Na hata wakienda kuangalia watapata the same. Huyu mtoto hasikii vizuri. Na huyu mtoto anaumia. That's why anapata joto. Yesu Kristo ananishuhudia hivyo. Na ndio nimeimba nikitafuta habari yake. Maana siwezi sema neno kama Roho Mungu hajani habari hiyo kubwa. Hebu nieleze Bishop, sorry. Muulize huyo mtoto na mzazi wake wakueleze ukweli. Alafu kile utafanya ukitampea maji kwa kikombe, kwa glass nusu. Nao maji utakapompea uyaombe, umpe akunywe. Na Mungu wa Israeli atamponya akiwa hivyo mdogo, maana itamtesa mbele. Baba anasema neno linalokuja latokea. Mwaliko sinta. Aha, inatendekaje?
Huyu mtoto ilikuwa saa zingine naanza kuzirai.
Siwapati.
Ongea na sauti.
Siku ilikuwa inafika kuzirai.
Siwapati. Napata Bishop, lakini hiyo microphone yenu si nzuri. Hiyo mic yenu si nzuri tafadhali.
Anasema mtoto anafika wakati anaanza kuzirai.
Yeah. Ni hizo ni ana fail kwa sababu Roho Mungu amenishuhudia upande huu ambapo kuna shida ambayo inampata upande wa ni ndani, itamsumbua mbele. Kwa hivyo kuzarai kwake kuna shida ndani mwake. Yesu Kristo mwaminifu, na anapokazwa na tumbo lake, so kuna vitu katika tumbo haviendi vizuri. Dada Mwisraeli, Baba Yesu amenishuhudia nikiwa hapa ya kwamba yule mtoto anafaa kuombewa. Kama anazirai, unataka Mungu wa Israeli atamponya kwa sababu bado lilikuwa lijatendeka likubwa. Lakini kwa sasa umekuja madhabahu ya Eden, huyo mtoto ataponywa kwa jina la Yesu Kristo. Yesu ainuliwe. Piga Yesu makofi. Kwa hivyo Bishop, chukua maji, kanisa limwaminie. Hata wewe uliyeketi hapo utainua mkono wako, tuombee huyu mtoto kwa jina la Yesu Kristo. Mpende Mungu wako kwa moyo wako wote mwenzangu, uwe katika majaribu, Yesu Mwokozi akupiganie. Mpe maisha yako kama alivyo Mwokozi, mpe maisha yako na moyo wako wote. Mpe maisha yako akae ndani yenu kama alivyo Mwokozi. Mpe maisha yako na moyo wako wote. Pokea kwa jina la Yesu, pokea wa muujiza. Pona kwa jina la Yesu. Mtoto wetu pona. Haya, simama toto. Simama. Kuja mbele, kuja kwa madhabahu mahali Bishop yuko. Nasema kuja mbele ya madhabahu. Kanisa muinulie mkono. Bishop, guza tumbo lake. Nataka kuomba kwa jina la Yesu. Baba yangu, lile umenishuhudia, rekebisha. Limetendeka, mtoto anaanguka. Baba, rekebisha lile ambalo umenishuhudia. Kuanzia leo mtoto akuwe na amani. Narudia, kuanzia leo mtoto akuwe na amani. Baba Yesu msaidie. Yesu msaidie. Baba yangu msaidie. Yesu msaidie katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba nikisema pona kwa damu ya Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Ponywa kwa damu ya Yesu. Maana ni uchungu kama mtoto huyu anaweza kuwa mgonjwa, alafu aisha akiwa mgonjwa, alafu aumia akiwa mgonjwa, Alafu ateseka akiwa mgonjwa. Yesu Kristo ampe kibali. Huyu dada mwenye anamshika mkono, nataka ujiaminie, ambaye ni Asha, maana Mungu akusaidie. Ujiaminie kwa sababu unapomshika mkono Roho Mungu anasema nawe ujiaminie kwa sababu ya nyumba yako, yani mume wako na yeye. Baba Yesu anasema kwamba mtakosana na shetani anaenda kusimama ni upande sana wa kifedha. Baba anasema kwamba mtaanza mgongano, alafu mambo ya shamba ama kununua shamba kwa ajili ya mume wako. Roho Mungu anasema kati yenu wawili hakuna uaminiano sana kati ya Bwana na wewe kwa sababu ya mambo ya pesa na mambo ya nini. Sijui hiyo ni siri yenu ya nyumba, lakini nataka kurekebisha, maana haya mambo yanayotokea Roho Mungu anaponishuhudia yatakukwaza wewe mpaka utaanza kushindwa utafanyaje. Roho Mungu anasema utaenda kazi jinsi ambavyo ilivyo, unakopa pesa ama ukope pesa ikuletee shida. Hili jambo Roho Mungu ananishuhudia hata jana, juzi na jana ama juzi mmeongelea. Yaani kuna kitu imekusumbua jana ama juzi. Jana ni juzi ni lini? Friday ya Saturday, sorry. Friday na Thursday. Kuna mambo ambayo yamekusumbua sana kati ya nyumba yako, lakini yanakuumiza wewe, but unanyamaza kimya. Is it hili jambo ambalo baba anasema unaliona ama tusubiri?
Ni kweli liko hivyo.
Ya, umewaza sana kwa sababu unapotoa ile mtoto, Baba Yesu ananishuhudia hata wewe una kikwazo ndani mwako, yani huna amani hata kidogo. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, jitakaze na uombe neema za Yesu, kwa sababu hicho ndio chanzo cha ndoa kuisha ukiwa hivi ulivyo katika umri, kwa sababu ya mambo ya fedha. Unahuzunikia sana mume wako, unasema kuna pesa ambapo anatamani ama amechukua lakini hawezi kurudisha. Hilo jambo linakutesa ndani ya moyo wako, unadai, unadai, unadai. Sijitakase tukuombea amani ya Yesu Kristo, alafu ombea ndugu yako. Baba Yesu ananishuhudia kwamba ni mgonjwa na ni mgonjwa, ni mgonjwa, hata atawekewa mipira vile Baba Yesu ananionyesha. Na hili jambo anasema lipo, baba yangu ananiambia lipo, na mimi naliona lipo. Kwa hivyo jehora asante. Baba Yesu anaponishuhudia lipo, jihadhari sana. Shetani mbinu zake riswa. Mwana wa Adamu anaponishuhudia hivyo naliona liko, Baba anasema lipo. Je, umesikia habari ama tusubiri kwa jina la Yesu?
Habari ya ugonjwa hiyo bado sijaisikia, iko njiani inakuja.
Sio njiani, piga simu. Mimi natakanga upige simu, na usiku wa leo unapiga. Wakikuombea upige simu saizi. Natakanga hivyo. Mungu ananionyeshanga mambo yenye hamjui na hamjasikia. Kwa hivyo nataka wakuombea upige simu, alafu rudi tena uambie Bishop ya kwamba lile ambalo nabii anasema haliko ama limesikika, ni utalipata, ni ukweli. Kuna mambo mengine hamuelewi jinsi ambavyo ilivyo. Mnaishi nayo lakini hamuyajui. Mnaishi nayo lakini hamuyajui. Siku nzuri sana. Shetani mbinu zake riswa. Alafu jihadhari sana. Naona kwamba kuna mama ambaye anatamani kuja na madawa na anapitia kwa mama mwingine, lakini wa mama wawili ambapo sijafunuliwa habari ya majina, lakini naonyeshwa kwamba hao mama wawili wanakuja na madawa za kujipaka mwili. Kwa hivyo jihadhari sana, shetani asikutoe kwa madhabahu aanze kujipaka madawa za mwili katika mwili wako. Nguvu za giza, riswa, riswa, roho za shetani zishindwe. Jitakase. Lakini baba ananishuhudia umewaona, yani wamekukujia. So sielewi mlikuwa mnidiscuss nini kuhusu dawa za kujipaka za kienyeji, na ni nani ambaye anataka kupakwa, na ni nani mlikuwa mnaongelea aje? Yesu Kristo ananishuhudia hivyo, dada Mwisraeli, na Roho Mungu anasema kwamba si vizuri. Alafu kuna dawa ziko kwa chupa, ni chupa ambazo ni kama za kunywa za kienyeji. Yani ni nini ambayo hii watu wanaficha? Ni nini ambayo lazima watumie dawa za kienyeji? Na ni nini ambayo mnajua? Dada Mwisraeli, fungua roho yako unieleze kwa jina la Yesu. Hiyo maana iko kwa maana Mungu anatamani apate kusaidia. Nikiwa hapa Chango, hapa ndio mambo yote. Sasa hii ndio headquarter yetu sasa, hapa hapa hapa. Yaani hapa tuko headquarter, tuko ofisi kuu, sema amen. Tunataka Mungu atende mema kule mjini. Haleluya. Dada unanipata? Baba Yesu anasema hivyo.
Nakupata.
Ya, kwa hivyo nataka ujitakase tafadhali. Jitakase wakuombee. Jitakase alafu upige simu saa hii. Upige simu nyumbani saa hii. Jitakase kwa jina la Yesu. Kutakuwa mwanga nyumbani mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo, haleluya, nitapata raha Mikononi mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo. Safari, safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo, kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho. Safari, safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo, kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo. Kweli Yesu ni muone, rafiki aliye Mwokozi, nifikapo mwisho wa mwendo, haleluya, hiyo natamani katika mbinguni, nifikapo mwisho wa mwendo. Safari, safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo, haleluya, kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo. Safari, safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo, haleluya, kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo. Shetani mbinu zake riswa, kwa jina la Yesu riswa. Asante, piga magoti wa kuombea.
Asante Baba yangu. Asante Roho Mtakatifu. Nasema anga zozote inainuka Baba yangu. Anga yoyote inakuja inaleta vikwazo Baba wa mbinguni.
Na wewe uliye hapo nakemea, hii ni pepo. Tumekutanisha madhabahu, tuko kanisa moja sasa.
Angalia tunasimama kwa ajili yako.
Hata kama uoni, siku ingine tutawekea hapa skrini kubwa mpate kuona.
Ile tunasimama anga yote inaweza leta magonjwa.
Tunakemea kwa jina la Yesu.
Iko pepo inaweza leta mahangaiko. Anga yoyote inaweza leta kisirani kwa boma. Angalia tunaibomoa sasa. Nasema ondoa, ondoa. Ondoa Baba yangu, ondoa. Asante Baba yangu. Leta amani sababu ya utukufu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Bishop, pita hapo katikati, pita hapo katikati ya watu. Mungu akubariki. Pita hapo katikati ya watu. Nazari. Iko na njia inakuanga hapo katikati. Yesu Kristo akupe kibali. Yesu Kristo akupe kibali. Akuja upande wa mkono wangu wa right, wa left. Kuja kabisa. Weka mkono juu ya huyo mama. Mkono wako wa right. Weka juu yake mkono wako kwa kichwa chake. Muombe kibali cha Yesu, kwa sababu wakati ametoka kwa madhabahu, Roho Mungu ananishuhudia amebeba mama yake kwa mkono, mama yake kwa mkono. Kwa sababu ya kumbeba ni mgonjwa, na Roho Mungu anasema hivyo. Kwa hivyo Roho Mungu anasema kwamba umtolee mama yake kwa mikono, yani asimbebe bali mama yake atembee, usimbebe. Hebu niulize dada Mwisraeli, muulize kile ambacho, maana akiwa pale amebeba mama mgonjwa kwa mkono, alafu mwana wa damu anasema amtolee, yani umtolee mama yake kwa mkono, umsimamishe mama yake atembee. Je, hili jambo ni ndoto ama liko
Mama ni mgonjwa. Niko.
Anasema mama ni mgonjwa.
Ya, ameshika mama yake. Kwa hivyo Mungu wa Israeli anasemaje? Anataka umwekee mkono alafu umshike mkono wake kwa madhabahu, umwombee atembee, na akitembea nitajua kwa jina la Yesu Mungu atampa amani ya Yesu. Muombee kwa damu ya Yesu Kristo sasa hivi.
Asante Baba yangu. Asante Roho Mtakatifu, Baba wa mbinguni, wewe ndiye Mungu.
Ndio Yesu.
Angalia tunaikataa anga zote za magonjwa Baba wa mbinguni.
Muliri muliri mangana mara ekiboni kumuronde buhonyi mu.
Anga yoyote inakuja inaleta mateso. Anga yoyote inakuja inaleta visirani kwa wazazi. Angalia tunaikemea anga zao. Angalia tunaibomoa anga zao.
Oh, haleluya, buhani bunene bwa Yesu kurangeywe kozeye kumulonde mu.
Angalia tunaleta visirani. Angalia tunaleta magonjwa. Angalia naikemea naikemea mara ya kwanza. Naikemea sasa Jehova.
Oh, alimbi alimbi akuhebukasu alanganga
Naikemea mara ya pili. Naikemea mara ya tatu. Naikemea mara ya nne. Naikemea mara ya tano. Naikemea
Haleluya, buhani bunene
Leta uponyaji Baba yangu.
urangiywe kuziye kumurondemu. Oh, alihimbi alihimbi akuhebukasu aranganga aranganga abandu bose. Haya, asimame. Enda kwa jina la Yesu. Mama yako apone. Mungu amponye. Narudia tena, Mungu amponye. Mara ya mwisho, Mungu amponye. Narudia tena, Mungu amponye. Katika jina la Yesu Kristo. Piga Yesu makofi. Siwapati vizuri jameni. Haleluya. Haleluya. Basi Mungu atenda muujiza. Bishop, Bwana asifiwe.
Amen.
Nisome kitabu cha Isaya 12 mstari wa 3. Nataka kusaidia watu hapa tena. Mstari wa 3.
Kitabu ni Isaya, the book of Isaiah, chapter 12, verse 3. With joy you will draw water from the wells of salvation.
Number 4.
Number 4. In that day you will say, keep praise to the Lord, proclaim his name, make known among the nations what he has done, and proclaim that his name is exalted. Number 5.
Ya, maandiko anasema ndio. Maandiko anasema basi kwa kuwa kwa furaha mtateka maji. Kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, liiteni jina lake, yatengenezeni matendo yake kati ya mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka. Baba Yesu ananiambia kwa jina la Yesu Kristo, kuna dada ambaye sielewi vile ambavyo nitataja jina lake, lakini baba amenishuhudia tofauti kidogo vibaya. Kwa hivyo mtaombea mwimbaji wenu ambaye anaitwa Zimita. Yesu amenionyesha vibaya kwake, sijui ni kwa nini amenionyesha kidogo vibaya, na sijui kwa nini amenionyesha vibaya. Roho Mungu ananishuhudia ya kwamba mumwaminie na watu waamue, kama ni kuwa Edeni akwe Edeni, kama si Edeni Mungu wa Israeli, mtu aseme ukweli. Unajua tuko kanisani kuambia watu wote tunapenda, tuko kanisani kusema tutubu, tubadilishe imani yetu. Sema amen. Ya Roho Mungu amenishuhudia vibaya sana kwa sababu nimeonyeshwa operation, lakini maji naonyeshwa hivyo na Roho Mungu ananishuhudia nikijua kwamba si rahisi wakakesha na si rahisi wakaingia katika ibada, especially ni watu ambao wanahangaika katika ulimwengu. Lakini Mungu anasema, na unisikilize nikiwa hapa Bishop, unisikilize vizuri nikiwa kwa madhabahu, watu wa Kawangware, na ninawaambia nikiwa Chango, na hii ujumbe mtauona na ndio mtajua Mungu ananenanga na prophet kweli. Na jinsi ambavyo ilivyo, mwambie na ripoti mumfikishie, baba ameniambia ya kwamba tumbo lake litapasuliwa na litamletea shida iliyo kubwa, ambapo kidonda chake hakitapona, jinsi ambavyo baba anavyonishuhudia. Kwa hivyo atagagaa, ataumia kwa muda sana. Na kwa sababu gani? Ya kudharau na kucheza na madhabahu ya Bwana Yesu wa Nazareti. Kwa hivyo tusubiri, tutaona Asheri yuko, asema Roho wa Bwana. Hapo ndio mtajua nabii ananena neno na ananena neno la haki kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Narudia, kwa damu ya Yesu. Amen. Francis Kokoti, pika pale magoti. Numutakuzinta. Bishop, chukua Biblia mbili umwekee mkono wa kulia, mkono wa kushoto, ashike kwa mkono wake. Biblia mbili apige magoti pale.
Nataka neema Yesu kumforinda sinta. Yesu amfungue na amweke huru kwa damu ya Yesu Kristo. Maana amefunguliwa, lakini kuna kitu ambacho Baba ananishuhudia kama nyororo ambayo imeshika mkono wake na iko mbali sana, si ati ya kwamba imemfunga, iko mbali, lakini sasa mikono yake haijawekwa pamoja, so nyororo ni kubwa sana. Baba Yesu anasema hivyo. Kwa hivyo unaweza zikata hizo minyororo, na kila mtu aliye pale aikate na hapa chango. Kama hutakata, hiyo ni spirit inatoka kwake inaingia kwa mtu. Mkerinda sinta. Jehova mpe kibali kwa jina la Yesu. Mfungulie anga.
Tunaikata minyororo zote Baba yangu, minyororo za kila aina Baba wa mbinguni, minyororo za kila aina Baba wa Israeli. Angalia, tunaikataa hizo minyororo, angalia, tunaikataa hizo minyororo, angalia, tunaibomoa hizo minyororo, minyororo za kuvuta baraka za watu, minyororo za kuleta mahangaiko, minyororo za kuleta vikwazo. Angalia, tunaibomoa, angalia, tunaibomoa. Utusaidie Roho Mtakatifu, bomoa sasa, bomoa, bomoa hizo minyororo, bomoa hizo minyororo, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba.
Asante Yesu. Asante mwana wa Adamu. Baba, kuanzia leo vunja minyororo zote. Kupata kazi inaisha. Kupata kazi haiendelei. Baba, vunja minyororo zote. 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 Mwana wa Adamu, toa minyororo. Vunja zote kwa jina la Yesu. Vunja zote kwa damu ya Yesu. Baba, vunja kwa jina la Yesu. Yesu, vunja kwa jina la Yesu. Baba, vunja kwa jina la Yesu. Asante Simba wa Yuda. Asante Yesu Kristo. Asante Mfalme. Asante Rabi. Kwa jina la Yesu Kristo nami nikiomba. Bishop, usichukue Biblia Bishop. Usichukue, mrudishie. Mwambie aende akuwekee hapo juu mwenyewe. Na atokee upande wa mkono wako wa kushoto. Apite kwa madhabahu na atokee mkono wa kushoto na aende. Aende kule nyuma. Asante Mfalme, asante Yesu. Baba utukuzwe, Baba uinuliwe, Baba, Baba utukuzwe. Unasema Baba utukuzwe, nasema Baba uinuliwe, Baba utukuzwe, Baba. Nasema Yesu utukuzwe, nasema Baba uinuliwe, Baba utukuzwe. Nasema Yesu uinuliwe, nasema Baba uinuliwe, Baba. Oh Baba utukuzwe, nasema Baba uinuliwe, Baba. Shetani mbinu zake riswa. Lazima umchukulie huyu dadi imani, huyu manyako na gengere. Wakuchukulia imani. Roho Mungu ananishuhudia kuna msichana ataanza kuisha nguvu. Atakuwa mdhaifu, atapoteza appetite, na ni msichana wako. Atapoteza appetite. Alizaa katoto, atapoteza appetite. Ataanza ku lose weight. Pepo la kusimama na kukohoa naliona. Alafu baadaye naona mnapanga gwarida kwa sababu ya nini? Mnasema maziko yake. Kuna magonjwa ambayo tangu kuzaa tumbo lake alijawahi kuwa na amani, then kutoka nyama kwa tumbo lake. Na nataka kumhoji polepole, maana hajawahi kuambia. Na kama amekuambia naona kisanta. Kwa sababu ya magonjwa yasiyo na tiba yanaanza kula tumbo lake na ndani. Yanaanza kula tumbo lake na ndani.
Na vile ambavyo anaanza kutokwa na nyama ndiye atapoteza appetite, alafu kwa kilio wanaorao rimisi ile kuchafuka roho, hawezi kula chakula, alafu ataanza kureduce na kupoteza weight. Alafu mtoto aliyemzaa na yeye mwenyewe siwaoni vizuri. Dada, ili jambo umelisikia ama tusubiri? Mtoto wako ni mgonjwa. Nasema mtoto wako ni mgonjwa. Nakwambia hivi, unaona ako sehemu ya Kitale, unanipata? Mtoto wako ni mgonjwa. Msichana wako ni mgonjwa. Kama hajakwambia ni msichana wako ni mgonjwa. Sina kwambia nikiwa hapa. Hali yake si nzuri. Hujasikia anatokwa nyama ama hujasikia si mgonjwa? Nauliza je, namalizia hivi. Unajua msichana wako ni mgonjwa? Tuache. Narudia tena. Roho Mungu anasema about msichana wako aliyejifungua. Ama hakuna msichana wako aliyejifungua?
Kuna mwenye alijifungulia Kenyatta na mtoto akakufa.
Na kuna mwenye alijifungulia upande ule. Kitale ni wapi?
Kuna mwenye alijifungulia tu Nairobi.
Hakuna mwingine.
Amenunua shamba Lugulu.
Lugulu. Lugulu ni wapi? Kitale. So anaishi Nairobi.
Yeye amenunua shamba hapa Lugulu, ako Lugulu sahi.
Nauliza nini? Ako wapi?
Lugulu.
Alijifungua mtoto lini?
Sahi ni miezi karibu 5.
Unasema hujasikia, hebu mpigie simu. Ama nipeni mpigie. Anaweza muamsha hata saa hizi. Na usikie vile ambavyo alivyo. Piga simu. Najua vitu vingine nyinyi wazazi hamjui, lakini najua sababu gani. Mpigie saa hii. Mwambie nabii anataka kukuongelesha hapo. Wewe unafikiria Mungu anaweza ficha? Roho Mungu analishuhudia aje? Kuna shida ako nayo na Mwanza na kutoka na hataki kuambia watu kwa nini. Pigia saa hii. Nataka kuamini Mungu ana biashara anasema. Bwana asifiwe.
Amen.
Pole kwa mwisho, uko salama?
Niko salama.
Nauliza mambo ya kujikuna mwili, mambo ya tumbo lako kuleta shida na uanze kutokwa na nyama. Roho Mungu anasema pia mtoto ambaye ulizaa wote wawili siwaoni vizuri. Na jinsi wote wawili siwaoni vizuri. Na jinsi ambavyo siwaoni vizuri, dada, elewa chenye nasema, unijibu tu. Nataka kukemea hiyo spirit na ishindwe.
Amen.
Uko tayari kuikemea ishindwe ama tuache?
Niko tayari.
Magonjwa yasiyo na tiba
Amen.
ya Yesu Kristo akupe kibali. Unanipata? Ili shamba ambalo Baba Yesu anasema leo, kuanzia leo inafaa kwamba usimame imara na kujua Yesu akusaidie.
Amen.
Unajua magonjwa yasiyo na tiba yamekula tumbo lako.
Hapana.
Magonjwa yasiyo na tiba unayajua?
Nimejua.
Ushaiyasikia? Unayajua? Kwa nini yamekula tumbo lako?
Sitakwambia juu mama ako hapo le.
Baba Yesu akuponya kwa jina la Yesu Kristo, nami nikiomba. Amesarenda anasema sitakwambia maana mama ako hapa. Alafu anamaanisha nini? Na nakwambia anayaficha.
Na ndio nimesema utajua nikisema nasema nini. Na sisemi umharakishe kumuuliza, atakunywa sumu. Si umesikia anasema hataki kusema juu mama ako hapo. Wakati mwingine nabii anapitianga shida, hata ujue kitu kwa mtu anaifichanga tu. Anaificha kuonyesha hajui, yani hana. Sisi, unaona mama hujui. Sasa utafanyaje? Ndio utaamini nabii anasema nini. Nikiwa hapa asia kila sentana nakosa. Yesu Kristo aleta amani ya Yesu. Yesu Kristo aleta amani ya Yesu. Narudia tena, Yesu Kristo aleta amani ya Yesu. Narudia mara nyingine, Yesu Kristo aleta amani ya Yesu. Oh, hallelujah. Simon, pastor wetu Simon, usiombee mtu ombi la moto Chwele. Utaleta mauti kama vile Hurumani iliwakataza wakaleta mauti. Linda kanisa, usiombe ombi la moto. Baba nakata. Mpaka wakati ambapo nitakuruhusia kuwekea mafuta, maana najua sababu yake. Usidhubutu. Usidhubutu hata kidogo. Nisikie tu kama mtoto mwenye nalea na nataka uende na kuomba tu kwa jina la Yesu Kristo. Yaani kuna mambo unajua nikiwa hapa naona anga tofauti na watu. Yesu Kristo ainuliwe. Narudia tena, Yesu Kristo ainuliwe. Haleluya. Naomba watu wapi hapo hapo hapo. Mimi ndio nimepiga na hawa ndio wanakata, si ndio? Mimi ndio nimepiga simu. Mimi ndio napiga simu, si hao ndio wanapiga. Mimi ndio napiga simu, si nyinyi ndio mnapiga, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme. Yesu awasiriko sintaya. Haleluya. Yesu awasaidie katika jina la Yesu. Amen. Bado kidogo kwa damu ya Yesu. Amen. Jameni, tusimame kidogo, tuinue mikono yetu kwa Yesu. Pasa umenipata. Na ukifanya kinyume haki utashangaa. Nasema kwa mbele za Radio Center. Baba anasema hivyo. Yani wacha tu, subiri. Wakati ukifika nitakuruhusu kwa jina la Yesu Kristo. Nitakuruhusu na utafanya neema kubwa. Lakini ukienda kwa ajili ya no, itakusumbua, italeta mauti kila wakati kwa hiyo nyumba. Najua maana yake, najua zaidi. Najua sana. Mungu akusaidie na akutende mema. Najua zaidi Yesu Kristo. Mungu akusaidie na akutende makubwa. Yesu akusaidie. Nimekuwa nikisoma maandiko, nikaona dada wetu ambaye kuja hapo, kuja upige pa Santa, kuja upige hapo magoti. Hii ni chupa. Yehova atukuzwe. Jihadhari. Jihadhari. Nimekuambia hapa kuhusu tumbo. Jihadhari. Jihadhari. Mbele siku nzuri. Jihadhari. Usijaribu kujiingiza katika hali ya mambo ambayo baba ananishuhudia. Na watu wasikuingize katika mambo ya kulewa. Utapata ugonjwa haitaitoka ndani mwako, maana madhabahu si ya kuchezea. Na mimi nakwambia nikiwa hapa, kuna wakati nilikuwa Chwele na crusade. Hiyo picture haijawahi toka. Nikaita dada tu, alikuwa amevaa skirt ya red na black. Nikamwambia kuja. Nikamwambia mauti yanakufuata. Na sikuwa nimejua alikuwa mke wa mchungaji. Mimi nilikuwa crusade, unajua. Nikamwambia kuna kitu, kuna mauti inakufuata. Nikiwa crusade, nikamwambia kuna mauti inakufuata, mabaya sana. Kutosikia na kutosema, nifanye aje? Ukisikia jambo kama hili unatolea dhabihu, unang'ang'ana mwenyewe, unaitolea dhabihu. Unaitolea dhabihu. Alafu jihadhari, kuna watu ambao baba ananishuhudia, watu wa madeni. Madeni ni kama loan. Madeni ni kama loan. Madeni kama loan. Usisainie mtu kitu atakuachia shida. Usisainie mtu kitu atakuachia shida. Unanipata? Na Roho Mungu ananishuhudia ni kama mnataka kusainiana vitu, mnasainiana vitu za nini?
Ni venye umesema loan.
Loan, unasaini loan ya kufanya nini?
Kuna mtu alikuwa ameniambia nimsainie.
Mtu amekwambia?
Ndio.
Utajikuta mahali pabaya wewe. Utabeba msalaba yenye hujawahi jua. Utabeba msalaba na itakuhangaisha. Usisainie mtu loan.
Amen.
Itakuletea balaa. Nimekuonya kwa jina la Yesu wa Nazareti. Amen.
Amen.
Ya beta Mungu akusaidia mapema kuliko kuona mateso kesho.
Amen.
Asema Roho Mtakatifu.
Amen.
Yesu akusaidie na akulinde na akupe tumaini.
Amen.
Alafu wacha hasira.
Amen.
Wacha hasira na wacha vita. Jitakasa hapo kwa jina la Yesu.
Amen.
Toka ndani mwa hasira, toka ndani mwa vita. Simama ujitakase pale. Nataka watu wa Mungu wako hapo wakusaidia kwa toba. Kama mko tayari msaidie. Kama mnajua kusaidia watu, msaidieni jameni, shida ni nini? Kataro mpazi na mfuata Sheriko zintamanina. Yesu Kristo amuondolee hasira, amuondolee hasira. Yesu Kristo amuondolee hasira. Wanaojaribu kumuingiza katika roho ya kuchanganyikiwa, wanaojaribu kumuingiza katika roho ya ulevi, wanaojaribu kumuingiza katika roho za ushirikina, kwa damu ya Yesu Kristo zikapate kuondoka. Moto rikozini cha atubu kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu wa Nazareti, mwana wa Daudi, muondolee Baba, muondolee, muondolee. Na kanisa si muondolee. Ili pepo litageuka litawaandama nyinyi. Hii spirit itageuka itawaandama. Mtapitia hali ambayo sio nzuri. Asema Roho wa Bwana, asema Roho wa Bwana, asema Roho wa Bwana, asema Roho wa Bwana. Katika jina la Yesu, nguvu za giza kwa damu ya Yesu. Hiswa, hiswa. Piga. Alafu mkononi mwako umebeba kisu. Hauna, lakini una kisu. Please. Spirit ya kisu wachana nayo. Nisikie tu kwa jina la Yesu. Spirit ya kisu wachana nayo. Na kuona una kisu. Una, but kwa mkono wako una kisu. Na kisu hii imeandikwa damu. Na damu yake si nzuri. Una hasira na kuomba kwa jina la Yesu. Unataka kwenda mbali, usiende karibu. Usiwaze vitu vya karibu, nataka kuwaze vitu vya mbali. Yesu akupe kibali. Nataka kuwaze vitu vya mbali ili Yesu akupe kibali. Inua mikono yako kwa jina la Yesu Kristo. Mwana wa Adamu asimame pamoja nawe. Yesu Kristo mwaminifu atendaye mema. Yesu mlinda imani akusaidie. Yesu mlinda imani akupe tumaini. Yesu mlinda imani akuongoze. Dada nani Ruth, piga hapo magoti. No, kabla upige hebu jitakase, uwe na roho safi. Tafadhali. Wewe tuna roho santa na wachungaji kama mnapenda kusaidia msaidie nawe na moyo safi. Kwa jina la Yesu Kristo. Dada, nakuomba kwa damu ya Yesu. Nakusihi kwa damu ya Yesu Kristo. Nakusihi kwa damu ya Baba yangu wa mbinguni. Nakusihi kwa jina la Yesu Kristo. Maroho zote zitaondoka, zitakuwa kati yako. Nafungulia anga ya mbinguni ikutakaze. Nafungulia anga ya baraka ikutakaze. Roho zote Bwana ambazo zinaweza simama, roho zote Bwana, visu vikali vya kusimama, Yesu nakataa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Adamu. Mtakase umeinua kwa Yesu nami nikiomba, amen. Tubu kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Adamu akusaidie. Roho nzito, roho ambayo inarepresenta Yesu Kristo mwana wa Daudi, mtadi naye. Na wewe ujifungue na ujitakase zaidi. Fungua roho yako mbele za Bwana, fungua roho yako mbele za Elishadai. Ambia Baba akutakase, akutakase. Akutakase ndani ya mzaha, akutakase ndani ya hasira, akutakase ndani mwa vita, akutakase, akutakase. Tubu kwa jina la Yesu. Tubu na watu wamsaidie kwa damu ya Yesu Kristo. Msaidieni kwa jina la Yesu. Msaidieni kwa jina la Yesu, msaidieni kwa damu ya Yesu. Mbinu zote za shetani zipate kushindwa. Mbinu zote za Lucifer zipate kushindwa. Mbinu za watesi zipate kushindwa. Unajua huyo aliharibiwa kitambo. Unatumiwa mkorina santa. Mungu akusaidie. Unataka kuwa jambazi?
Yesu akuokoe. Unataka kuwa jambazi? Yesu akusaidie. Kutumiwa vibaya na roho spirit mbaya na bado wewe ni kijana mdogo. Yesu akusaidie kwa jina la Yesu. Simama kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu akusaidie na akufungue. Umefarika santaya. Yesu Kristo. Huyu ndiye atakuwa ananyonga watu na kuwaumiza na kuwaua, maana amesukumiwa hiyo spirit. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Adamu. Nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Roho ile kasaya, roho ile ndasitaya kwa damu ya Yesu. Naikataa hiyo spirit kwa damu ya Yesu. Haina mamlaka ndani mwako kwa damu ya Yesu. Toa hiyo spirit, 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 toa hiyo spirit kwa jina la Yesu Kristo. Toka ndani mwake spirit yote nayo, toka ndani mwake, toka ndani mwake kwa jina la Yesu. Spirit mbaya sherina katika jina la Yesu Kristo. Huyu dada, piga magoti tumwombee. Uliharibiwa, ukatumiwa pepo la kumangamanga likutese, likuumize, likutie magonjwa mabaya, upate kifo kibaya. Unanisikia? Yesu akusaidie. Wewe leo hii utakuwa kijana mzuri. Piga hapa magoti. Utakuwa kijana mzuri, hautaiba, hautasumbua watu, utakuwa kijana mzuri, hautakuwa mwizi, na hautakuwa na hiyo spirit ya kubeba vitu, na hutalegosinda. Wakati uliharibiwa, Yesu akupe kibali. Mwambie piga hapa magoti, nimwambie piga hapa magoti Yesu Kristo. Asante mfalme. Asante Yesu. Mwami anduma kwa inzira imbya. Mwami anduma kwa inzira imbya. Mwami anduma kwa inzira. Mwami anduma. Oh, mwami anduma kwa inzira imbya. Mwami anduma kwa inzira. Muchenda no mirosa. Muchenda no mirosa kwa inzira imbya. Muchenda no mirosa kwa inzira. Birwase banduma, Baba birwase banduma, birwase banduma kwa inzira. Birwase banduma, birwase banduma kwa inzira imbya. Birwase banduma kwa inzira. Muchende no mwirosa, muchende no mwirosa kwa inzira imbya. Muchende no mwirosa. Aya, pigeni magoti yenu mbele za Bwana. Baba, kwa jina la Yesu, nafungua hawa watoto wako, wasaidie mfalme, maisha yao yawe na amani leo kwa Yesu Kristo, nami nikiomba. Sasa kijana utakuwa mzuri, utakuwa unacheza hapa ngoma. Sasa utakuwa mzuri. Sasa nimekuombea utakuwa sawa sawa, utakuwa mzuri. Piga hapo magoti dada, nikuombee kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akupe kibali. Piga hapo magoti kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, wanaoharibu watoto watu kwa nchi ya imani. Yesu takasa huyu dada Mwisraeli. Mpe amani ndani mwake. Muondolee magonjwa ya kumtesa. Muondolee magonjwa ya kizunguzungu. Muondolee magonjwa ya kumharibu. Muondolee laana aliyosukumiwa. Yesu mtakase. Yesu mtakase. Kwa jina la Yesu nami nikiomba. Amen. Mungu akupe kibali na msimame imara katika utumishi wa Yesu. Tutulia kwa viketi kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaendelea vizuri, tunaendelea kwa jina la Yesu. Tunaendelea kwa damu ya Yesu. Ninasema hivi, tunapozidi kuendelea, naangalia pale Kawangware. Unajua amani kubwa iko pale Kawangware. Sema amen. Hakuna kitu yote ambacho kibaya Mungu ananionyesha Kawangware. Na Mungu anasema yote aliyeingia pale Kawangware, haleluya, ni pale watu hao wote wameinuliwa. Sema amen. Wote walioingia pale, wote walioingia pale, Mungu awabariki. Mungu atende mema na akawainue. Amini kwa jina la Yesu Kristo. Ningependa kusema bado anatafakari. Bishop, utuombee yule kijana wa Muthurwa. Roho Mungu amenishuhudia kwamba anataka kumfanya kuwa mtumishi, lakini si saa hizi. Ni maandalizi tu Mungu anampa, lakini akuwe na bidii. Bidii yake itafanya apate kufaulu katika hali ya vipawa ama kipawa zaidi sana cha kusaidia mioyo za watu, lakini sio saa hizi. Nasema tena sio ya si saa hizi. Kwa hivyo watu, unajua vijana wanakuwa na mbio na mbio, alafu wanajaribia ama wanaharibu mbele. Kwa hivyo umwaminie sana na umpatie nafasi katika utumishi wa ibada, ya kwamba je, Mungu anaweza msaidia kulea imani yake kwa njia ipi?
Itampa kibali kikubwa sana mbele za Baba Yesu aishie. Kuna msichana ambaye Bwana wa Israeli alinishuhudia, maana azidi kunishuhudia ya kwamba amevaa blue, nguo ya blue, nguo ya blue kabisa, nguo ya blue kama vitamba zetu za kanisa, na ameweka jacket juu ya white. Kwa hivyo ninataka tu Mungu amsaidie zaidi na amtende mema, mwana wa Adamu akampe kibali. Ninaomba tu Yesu Kristo akamsaidie jameni, ili apate kumpa kibali, kwa sababu kuna spirit ambayo inakuja kama umbu, inakuja kama umbu, alafu ikimkalia inaanza kumtesa, inaanza kutesa, inakuja kama spirit ya umbu. Unaona umekaa huko katikati, lakini Mungu wa Israeli ananishuhudia hivyo. Spirit inaanza kumtesa, yani inakuja kama umbu, inakuja kama umbu. Lakini Yesu anasema vizuri ya kwamba upate kumwaminia sana, umwaminie, alafu mtolee hiyo spirit ambayo inaweza kumtesa. But Yesu Kristo mwaminifu ampe kibali, ampe neema kubwa sana na amsaidie. Unaweza tu mwekea neema kubwa ya maombi. Hiyo spirit inakuja kama umbu ipate, inaingia ndani mwa masikio, nikiingia ndani mwa masikio inaziba masikio yake, anaisikia. Ikiingia inaziba masikio yake. Na si spirit kawaida, yani samani, si umbu kawaida, ni roho tu, roho ya kishetani ambayo inaingia. Nikiingia hivyo inamhangaisha, alafu inatoka. Kwa hivyo mara nyingine awe mzuri, mara nyingine awe mbaya, alafu muombe kibali cha uimbaji ndani mwake, Yesu Kristo apate kumsaidia huyu dada, na Mungu wa Israeli ampe kibali. Lakini aliharibiwa akisoma. Hiyo ni jambo ambalo hiyo spirit aliharibiwa akisoma, alitumiwa akisoma, na haikuwa target ilikuwa yake. Walikuwa wanatumia Roho Mungu ananishuhudia, walikuwa wanatumia mwanamke aliyekuwa anaitwa Mary, lakini hiyo spirit ikaingia ndani mwake. Walikuwa wanataka kutesa mwanamke, lakini sasa haikuenda vizuri. Yeye ndiye alikutana na hiyo mshale mara ya kwanza, kwa hivyo imemwataka. Kwa hivyo magonjwa ambayo yamekuwa yakimsumbua ama yanamsumbua kutoka Mumias si yake, ni kwa sababu baba ananishuhudia alitumia hiyo spirit akiwa sehemu ile ambayo akisoma. Kwa hivyo unaweza omba hiyo spirit muondokee, alafu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Adamu atamzingira. Nataka kuchukua ile kitambaa ya red, nataka kuchukua hiyo kitambaa. Sisi hatuombeange watu na vitambaa, lakini tunatenda vile Mungu anasema. Ufunike hiyo kitambaa juu ya kichwa chake, alafu ukemee. Then utakapoondoka ondoa, imbadilisha kwamba hiyo spirit ikikuja isimuone, iwe imepotea. Kwa hivyo Yesu amfiche, kwa sababu Biblia inasema Mungu aliambia malaika, ende mwambie huyo mwanamke aweke vitambaa cha red kwa mlango na kwa dirisha. Wakati maharibifu yatakuja hayataona, maana kitambaa kitakuwa kimemzingira. Kwa hivyo muombee kwa jina la Yesu Kristo, muombee kwa damu ya Yesu.
Baba yangu Roho Mtakatifu, Yesu wa Nazareti, wewe ndio Mungu.
Ndio Yesu,
Angalia, tunaikemea anga zote inakuja inaleta mateso.
ndio Masia,
Angalia naibomoa mbingu zote Baba yangu.
ndio
Anga yoyote inakuja inaleta mateso. Anga yoyote inakuja inaleta mahangaiko.
dada mwenye umekuwa na ibasha kuja kwa madhabahu.
Utaiondoa Baba wa Israeli, utaiondoa Baba wa mbinguni.
Dada umekuwa na ibasha kuja kwa madhabahu.
Kila aina ya spiriti inaikuta, inaiondoa masikio yake. Angalia sasa, naitoa mara ya kwanza, naitoa mara ya pili, naitoa mara ya tatu, naitoa mara ya nne, naitoa mara ya tano, naitoa mara ya sita, naitoa mara ya saba.
Asante Rabbi, leta amani kwake, leta ushindi. Wewe ni Mungu, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Tulia Bishop, achana naye. Unajua hivyo ndio linamfanya. Hebu niweke microphone karibu. Dada subiri, subiri. Subiri, niko kwa huyu.
Weka microphone karibu.
Hivyo tu. Toka! Ndio hilo, toka! Ndio hilo, toka kwa jina la Yesu.
Ndio hilo, toka kwa damu ya Yesu. Naamrisha kwa neema ya Baba, toka kwa jina la Yesu Kristo. Hilo ni pepo ambalo linaangusha watu, na hilo ni pepo ambalo linaanguka na si kifafa. Na kama unaona kwa macho yako, ujue likiondoka litaingia ndani mwako. Bishop, kemea!
Ondoa Yesu wa Nazareti. Ondoa Baba wa mbinguni. Ondoa Yesu wa Nazareti. Ondoa sasa, ondoa. Ondoa sasa. Ondoa Baba wa mbinguni. Ondoa Yesu wa Nazareti. Ondoa, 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 ondoa.
Weka Biblia juu yake, weka Biblia juu ya kifua. Bado aliondoki, bado ndio limeliteka, tumelipata likiwa ndani. Weka Biblia juu ya kifua chake. Weka Biblia juu ya kifua chake. Weka Biblia. Pepo gaidi kwa jina la Yesu Kristo. Pepo gaidi kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Toka, ndio hilo, toka kwa jina la Yesu, ndio hilo Bishop. Toka, toka, toka. Ndio hilo, ndio hilo, wamama. Wamama katika jina la Yesu. Linaondoka, linaondoka, kemea. Kemea, kemea. Kemea, kemea, kemea. Ndio hilo linamwachilia, linataka kutoka naye. Kemea litoke liende mbali. Na ukiwa hapa kemea. Ukiwa pale kanisani kemea. Hilo ni pepo ambalo wameshika watu kama 10. Litoke, liwachilie mwili litoke. Linaloenda wapi na mwili? Liachilie haraka litoke. Yewe ibilisi, pepo mchafu, toka na virago vyako. Toka na virago vyako. Katika jina. Bishop, ambia watoke kwa miguu zake tafadhali.
Utaondoka sasa.
Ya.
Itaondoka sasa. Itaondoka sasa. Itaondoka sasa. Itaondoka sasa. Itaondoka sasa.
Hilo pepo ni mbaya. Hilo pepo ni mbaya. Hilo pepo ni mbaya. Na ni la kiburi. Alitumiwa akiwa Mumias. Alikaingia ndani mwake linamtesa. Jehova, Jehova, Jehova. Hilo pepo ni kiburi aje? Linahangaisha watu wote. Na unajua ni mengi. Na ni mengi, na huyo msichana ni mgeni hapo kanisani. Ni mengi. Uninyunyizia maji wakati Wa ukame uachi ninyauke, ona kupenda. Ona watu wote kwa mtu mtoto mmoja. Hilo pepo ni tough, halitoki. Halitoki. Na likitoka linaweza enda na mtu. Dada, tafuta mahali keti kwanza. Siwezi achilia. Na nilikumekuita kwa sababu ya kuombea mtoto wako. Nataka kuombea mtoto wako. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, kweli uachi ninyauke, ona kupenda. Na hilo pepo lenye wao watu wote wanafinya mtoto. Haleluya, mnyunyizi wangu ona kupenda. Asante, asante. Litaondoka. Litaondoka. Ambia watu wote please, mmoja tu ametosha. Wanafunga watu 1 2 3 4 5 6 7 na wanawashinda. Ili pepo litoke kwa nguvu za watu wengi, linatoka kwa mamlaka ya mtu mmoja. Na mimi naamurisha leo, ninafunga simu yangu sasa. Manini walio kule ndio mna shida. Ona vile imefanya. Asante. Alitoke kwa nguvu na uwezo kama huo. Watu wote wanabishana, wanaume na wanawake, na ni mtu mdogo. Hilo pepo ni kiburi, halitalizanta. Linakataa liende na mwili. Linasema litatoka, linaenda na mwili. Linasema litatoka, linaenda na mwili. Hapo ndio Bishop neema hiyo irekozinta. Ona vile linafanya kwa jina la Yesu. Je, kama mnaweza ona vizuri? Linashinda watu kama 12. Leo hii nataka rehema za Yesu Kristo. Hili najua, ona, oh, hata wanaume najua kwa jina la Yesu Kristo. Aliondolewe hivyo kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu wa Nazareti, mwana wa Adamu. Asante Rabi. Na litaimu vile ambavyo nataka, maana linataka kwenda na mwili, na likitoka linadai litatoka liingie ndani mwa watu. Kwa hivyo nguruwe hawako hapa kwa jina la Yesu. Nguruwe hawako hapa. Litarudi mahali lilitoka. Naamurisha kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, toka. Katika jina la Yesu Kristo. Nitolee hiyo jacket. Toa hiyo jacket kabisa. Toa hiyo jacket kabisa. Nakwambia unaweza ombea watu mpaka uchoke. Bishop amechoka, amesema Bishop ameomba na mashetani, amekemea mashetani kuanzia asubuhi mpaka saa hizi. Najua reconcile. Halina sari no reconcile. Hallelujah. Kwa hivyo nataka mniruhusu niwaombee. Mulu wa mniruhusu. Tukiomba watatu haitaweza. Mimi ndio nilianza na muache imalizike.
Litawapiga sana kwa sababu mnaomba watatu. Hii simu jameni haina sauti. Oh Jesus. Yeah. Sina sauti tafadhali, sina sauti. Sina sauti kutoka huko tafadhali. Sina sauti tafadhali. Bwana vile wanamfunga miguu. Yaani wengine wamejiweka wanafunga miguu na wanamuombea. Alitokangi hivyo kufunga miguu, alitoki, aliwezi toka kufunga miguu. Aliwezi toka. Wanamzuia yani ana Jameni sipati sauti huko, shida ni nini? Naomba sauti, sauti kutoka huko tafadhali. Naomba sauti tafadhali. Toka! Nipeni nafasi ni muombe. Tunaomba wengi.
Yaani Mungu atalipita mtihani. Hata kusomea udaktari. Mimi nimetoka fara. Nimeenda Uganda juu.
Simweke microphone vizuri, hao watu mnanisumbua kwa nini?
Nimeuza ng'ombe zangu. Nimetoka fara. Nimeenda Uganda. Nimemtafuta class 8.
Mwanaume chukua hiyo microphone, nyang'anya huyo Harriet tafadhali.
Nimemtafuta wewe. Nimemtafuta mara zote. Kutoka class 8 mpaka maliza shule. Class 8 macho zinauma.
Nituongezee volume mahali.
Macho inauma. Mara kichwa. Ni nini kila kitu?
Harakisha, harakisha, haraka. Harakisha, sanya kila kitu ambacho ulitumwa nacho, toka ndani ya huyu msichana. Toka ndani mwake na kuamrisha kwa nguvu za Roho. Toka ndani mwake na kuamrisha. Toka haraka, wachana na mwili. Toka haraka kwa jina la Yesu. Naamrisha mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, nasema toka. Linaenda na mwili mpaka kwa viti, linaenda na mwili. Achilia mwili, achilia mwili, achilia mwili. Achilia mwili, achilia mwili. Achilia mwili kwa jina la Yesu Kristo, achilia mwili. Achilia mwili, linaenda na mwili. Niweke mafuta juu yake Bishop, weka mafuta anointing oil juu ya mwili wake mara moja, na likome, na litoke, limwachilie. Na lirudi lishambulie mwenye alilituma. Lishambulie Mama Mary kwa ajili Arigasa. Mwenye alilituma kwa ajili ya Mary, lishambuliwe, litoke, lirudi huko. Acha watu siwangeliweke hapo microphone. Hiyo ndio kazi inafanyika Kawangware. Wakati mwingine na kuamrisha kwa jina la Yesu, na kuamrisha kwa damu ya Yesu, toka ndani ya mwili huu. Linakataa kwenda na mwili. Toka ndani ya mwili huu, toka ndani ya mwili huu kwa jina la Yesu Kristo, toka ndani mwake.
Naamurisha mara ya kwanza katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba nikisema amen. Kibingamizi, mapepo 12, mashetani 12, ngome zote za kuzimu hazitasimama. Mwekee mafuta kwa kichwa. Linafinyilia nani? Nimekupata katika jina la Yesu Kristo, Simba wa Yuda, mtetezi wa imani. Na wewe uliye hapa muinulie mkono. Kanisa, inueni mikono. Hilo pepo litawamaliza katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Ya, ndio mjue hilo ni pepo. Mjue hilo ndio pepo sasa. Kama mnaweza weka vitambaa mpaka round, hilo ndio ibilisi. Sasa kama mjakutana nalo katika mwanadamu, hili ndio pepo la Wagerasi. Hili ndio pepo la Wagerasi. Haya, wachilia mikono zao, wachilia mikono, wachilia mikono. Wachilia ni mikono yake. Wachilia.